Mmenunua vitambulisho vya 20,000? Ambaye hajanunua kitambulisho cha 20,000 anyoshe mkono. Hayupo. Kama yupo ni wachache sana. Mlishawahi kuona wapi vitambulisho vinauzwa? Mlishawahi kuona wapi vitambulisho vinauzwa? Nyie si kuna wapiga kura wengi hapa, au sio? Si mna vitambulisho vya kupigia kura? Niambieni, mlivinunua shilingi ngapi? Si kuna wafanyakazi hapa? Wapo, sio? Walioajiriwa, au sio? Ni wana vitambulisho, au sio? Hebu waulizeni walio wao wafanyakazi, hata mapolisi tu, waulizeni vitambulisho vyao wamevinunua shilingi ngapi? Kuna watu wana maduka hapa, sio? Si wafanya biashara wapo wenye maduka, wana kile kitambulisho cha TRA kinaitwa TIN number, TIN certificate. Kila mwenye duka hapa anayo. Nasema uongo? Muulizeni mwenye duka yeyote hapa Nyakanazi, hiyo TIN, kitambulisho hicho cha mlipa kodi kinachotolewa na TRA amekilipia shilingi ngapi? Bure, sio? Kuna wanafunzi hapa wa sekondari, nakosea? Kama wanafunzi wapo wana vitambulisho vya wanafunzi, au sio? Waulizeni wamevilipia shilingi ngapi? Vitambulisho dunia nzima vinatolewa bure. Vitambulisho nchi hii yote vinatolewa bure, isipokuwa hiki kinachoitwa kitambulisho cha machinga, ambacho ukiuza ndizi, ndizi zenyewe hazifiki hata kama huyo mama hapa, hizo zinafika 5,000 hizo, amelipia kitambulisho 20,000. Nasema uongo mama? Ukikuta mama anauza nyanya au vitunguu sokoni havifiki hata 10,000, amelipia kitambulisho 20,000. Muuza mahindi, mchoma mahindi hayafiki hata 1,000, amelipia kitambulisho 20,000. Hebu niambieni, risiti zenyewe wanatoa? Wanatoa risiti za hiyo 20,000? Kuna kipindi walikuwa wanasema ukinunua kitu ukatoa hela usipopewa risiti utabanwa wewe mwenyewe na huyo aliyekuuzia. Hawakuwa wanasema hivyo? Sasa inawezekanaje hivi vitambulisho hivi nchi nzima hii wanachukua 20,000 20,000 kwa kila mtu, alafu hakuna risiti? Nyie mnafikiri kuna nini hapa? Hiyo hela iko salama kweli? Hiyo hela iko salama? Alafu zinakwenda wapi? Ni za halmashauri? Za halmashauri? Sasa nachotaka kusema ni kwamba tunaliwa. Tunaliwa. Ni wizi mtupu. Sasa mambo ni mengi. Ya kitambulisho ni moja. Fikiria wafanyabiashara ambao kila siku TRA, TRA na TRA imefilisi wafanyabiashara nchi nzima. Mkiwauliza hawa hapa watawaambieni. Fikiria nyie wakulima, au sio? Nyie si mnalima sana. Sasa chukua hii barabara ya kutoka Nyakanazi kwenda Kibondo. Kuna mageti mangapi ya ushuru wa mazao? Ulishawahi kuona geti limewekwa kwa ajili ya nguo au kwa ajili ya sukari? Kwa ajili ya mahindi, mpunga, ni mazao ya mkulima. Mohamed Dewji na yule Bakhresa wanauza unga mpaka Kongo, Burundi, wapi, au sio? Mmewahi kuona malori yao yanasimamishwa kwenye beria, wanatozwa ushuru wa unga? Mageti yote haya ni ya kumnyonya mkulima, au sio? Au nakosea? Ng'ombe, nyie si wafugaji ng'ombe?
Hao ng'ombe hamwalipii kodi? Akiwa zizini unaambiwa toa mchango wa nini ng'ombe shilingi 1000, sio hivyo? Sasa akiwa zizini hujamchinja unamlipia. Ukitaka kwenda kumuuza utaenda kumuuza hivi hivi, wanakuambia pata barua ya mtendaji, au sio? Unaipata bure, wanakutoa. Ukifika mnadani utauza hivi hivi, wanakunyonyoa, au sio? Ukimchinja inakuwaje? Ukiuza ngozi, ukiuza supu. Nasema uongo nyewe? Wenye watu yani ni wakuliwa tu. Ndio maana tunasema kwenye uchaguzi mkuu huu tukapige kura, tuondoe hawa wanaotutafuna namna hii. Mnanipata? Tuweke watu watakaotutendea haki, watakaofuta ulaji wote huu, watakaoondoa hizi tozo zote. Mnanipata? Watakaofuta haya mageti na yako nchi nzima na ni ya wakulima tu. Mnanipata? Watakaotendea haki wa Tanzania. Mnanipata eh? Na watu wanaoweza kufanya hivyo sio CCM. CCM ndio zao, au sio? Sio Magufuli, ndio zake, au sio? Au nasema uongo? Sasa kama sio CCM ni nani? Eh? Sio Tundu Lissu peke yake, peke yake hataweza, sawa? Nataka uchague diwani wa Chadema. Diwani wetu yuko wapi hapa? Wewe mheshimiwa, mbona uko mbali? Ukichelewa utakuta mwana sio wako. Sawa sawa. Unaitwa bwana na
Naitwa Damas Sylvester Buyokwe.
Damas Buyokwe.
Naitwa Damas Sylvester Buyokwe, nagombea udiwani kata ya Rusahunga kupitia Chama cha Demokrasia.